Pia tumerudi tena kwenye sehemu ya pili ya The Unique Story nikiwa na ndugu yangu Bayo. Yeye anasema kwamba ukistaajabu ya Ommy Dimpoz utakutana na ya Cloud Bayo ambaye anasimulia hapa maisha yake binafsi yenye lengo kubwa la kutoa funzo kwa wazazi waone sababu ya kuwajibika na kuacha kukimbia majukumu yao. Tupo kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tumeona wameishi maisha ya tabu kwa muda wa zaidi ya miaka 9 baada ya baba yake kwenda jeshini, yeye akabaki na mama, akapata mdogo wake wa kwanza, akapata mdogo wake wa pili ambaye bahati mbaya alikuwa amefariki. Sasa upande wa baba wamewapatia kiwanja na shamba kwa ajili ya kuanza maisha ya karibu na babu yao mzaa baba. Wao waangalia huku wakiamini kwamba kuna siku baba atarejea kutoka jeshini na huenda familia ikaungana na kuwa pamoja. Huku uwanja ambao walipewa na wajomba zao ukienda kukabidhiwa kwa mjomba kwamba angalia kakaangu, mama huyo alienda kumwambia kakake, bana angalia ili eneo ambalo nilipewa na wazazi litunze, kuna wakati labda naweza nikarudi na kuliendeleza. Tuendelee hapo Bayo, baada ya kurudi kwenda kuishi na babu mzaa baba, kitu gani kilijiri?
Wakati tumeanza sasa maisha na ya upande wa baba, ya upande wa ubabani sasa. Tumetoka kule kwa mama, kwa umamani tumekuja kwa ubabani sasa. Tayari mimi nishaanza shule. Nakumbuka mimi shule nilianzia Dareda kabla hata mama hajahamishwa, kabla hata familia haijahama kule. Kwa hiyo mimi tayari nishaanza shule kule. Kwa hiyo walifanya mimi kunihamisha shule kutoka Dareda kwenda huko kwa baba. Tuliishi yale maisha pale, ikawa kazi yetu ni kukaa na mama yetu. Shughuli yetu kikubwa ni kulima. Na babu pia alitupa ng'ombe kama ng'ombe watatu hivi nakumbuka. Tukawa ni kuchunga na kufanyaje na kulima. Tunaishi na bibi yetu. Na mdogo wangu alianzia pia shule hapo, kwa hiyo ikawa ni maisha yetu. Na mimi nikikwama chochote kama mtoto, mama ni na msaada wangu mkubwa namba moja ni mama. Na mama naye akifeli, akikwama na yeye mahali fulani, labda kuna jambo limetokea, nafasi ya pili ambapo pengine ndio msaada namba 2 ni babu. Nakimbilia kwa babu. Hasa kwa babu kuna mawili, unaweza akakufanikishia au akakukatalia. Na akikukatalia huna sababu ya kulalamika, kwa sababu kwanza haikuwa wajibu wake yeye kukuhangaikia.
Na babu kipindi hicho alikuwa anajishughulisha na nini na alikuwa ni mtu mwenye familia namna gani?
Babu yangu alikuwa mzee mmoja maarufu sana kule kijijini. Mzee wangu maarufu sana. Amefariki sasa lakini ni maarufu.
Alikuwa anaitwa nani wanaomfahamu waanze kujua ndo yule
Mzee wangu anaitwa Mzee Kasha.
Kasha.
Kasha mzee mmoja maarufu sana. Unaona ile bangili? Hii bangili ina maana kubwa sana kwangu. Hii bangili, huyu mzee naye mtamko babu yangu alinifia mikononi kwangu hospitali ya Dareda. Sawa? Hii ni bangili yake.
Alikuwa anakupenda sana au ilitokea tu?
Kwenye kupenda na watoto wengi wa kuwapenda, lakini mimi anyway.
Tutafika huko. Tutafika huko alipo ikatokea amekufia. Kwa hiyo alikuwa anajishughulisha nini? Ufugaji, kilimo au nini?
Yes, babu yangu pia alikuwa ni mtaalamu wa tiba za jadi. Yes, tiba za jadi.
Ganga wa asili.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzee mmoja maarufu.
Kwa ajili ya kuagua.
Pale kwake alikuwa na nyumba mpaka za utafikiri hospitali.
Okay.
Waliowahi kufika, walio kumsikia wanamjua. Sasa ikawa maisha yetu ni ya hivyo. Wakati sasa nimefika darasa la nakumbuka 98. Ndo niko darasa la 7 mimi. Ili 99 sasa niende form 1. 98 ndo kwa mara nyingine, pengine kama sio kwa mara ya kwanza, naona sura ya baba yangu.
Ilikuwaje?
Wakati miaka yote kukumbuka mzee aliondoka 82.
82 ukiwa na mwaka mmoja.
Nikiwa mimi nikiwa na mwaka mmoja.
Mmoja.
Mpaka 98 ndo naona sura ya mzazi wangu wa kiume kwa mara ya kwanza. Kwa sababu wakati mwaka mmoja uweze kukumbuka.
Unaweza kumkumbuka.
Kwa baba, kumbuka wa nyuma yangu yeye ndo hajawahi kumwonaga kabisa.
Yeye alikuwa tumboni.
Kuna siku mimi nilikuwa na changamoto sijijua, nilikuwa ni sikumbuki vizuri, ilikuwa ni ya kishule shule, lakini kitu kama hicho.
Itakuwa madaftari au kalamu?
Lakini nimerudi nyumbani kama mama jioni, mama nimekwama hivi, na mama naye akakwama. Mama akamwambia, mtoto wangu nendeni kwa babu yenu, hebu nendeni muone kama babu pengine anaweza akasaidia.
Akasaidia.
Kwa hiyo nikaongozana mimi na mdogo wangu kutoka kwa nyumbani kwa mama kwenda kwa babu. Wakati tumefika, kabla hatujafika kwa babu, yani ilikuwa distance kidogo tu, tukapishana na mtu pale karibu na nyumbani, tukapishana na mtu
Kwa babu, yani karibia na nyumbani kwa babu.
hapo mpaka kwa bani, kwa nje ya nyumba tu kidogo, yani pembeni mwa nyumba pembeni.
Sababu alikuwa ana eneo lake amejenga hapa, ana eneo kubwa, ni boma, unajua boma la mzee wa Yes, sasa mzee tukakutana naye kwenye kati ya moja boma, sio pa mahali ambapo babu yuko boma nyingine, lakini tukamkuta kwenye moja boma zake.
Kaskazini naita boma, nyumba zimezunguka zote za mtu mmoja.
Tukamkuta tu mahali tumefanya kupishana. Sasa kwa sababu yule mzee alikuwa na wageni wengi. Wageni wengi, wengine kutoka wapi wapi, Dar es Salaam, Arusha, wapi, kila mahali walikuwa na wageni wengi sana yule mzee wangu babu ule. Sasa sisi tukajua huyu ni mmoja wa wageni wake tu wa kawaida. Kwa hiyo sisi tumepishana naye hivi, mdogo wangu akageuka, tukamsalimia shikamoo baba, akasema marahaba, akapita. Sasa mdogo wangu akaniambia, Cloud, unamwona ule? Ule ni baba yetu ule. Nikamwambia, wewe unajuaje ni baba yako? Akasema mbona kama anafanana na sisi? Mbona anafanana na wewe kaka? Nikamwambia hapana. Nikamwambia kwanza mimi ndio niliwahi kumuona nikiwa japo nikiwa na mwaka mmoja, wewe ndio hujamuona kabisa kabisa. Nikamwambia hapana, yule ni mtu tu mgeni wa babu bana. Tukaondoka zetu. Tunafika hivi tumeona babu, jambo la kwanza babu akaniambia, akatukimbilia. Mimi jina langu la nyumbani naitwa Bayo. Babu akaniambia, Bayo, njoo hapa mwana mjukuu wajukuu zangu. Kafika tu. Babu amechangamka, tumekuta babu siku akachangamka. Akaniambia mmemwona baba yenu kaja, hebu muiteni. Babangu ana jina fulani la nyumbani hivi, akamuita kwa jina la nyumbani. Akamuita, njoo njoo na watoto wako hapa bana. Kwa sababu kumbe samahani, lakini narudi nyuma kidogo. Kumbe baba alikuja siku tatu kabla. Yes. Yaani sio siku mimi nafika pale tunamkuta baba, sio kwamba ndo amekuja siku hiyo. Kumbe baba alikuja siku tatu kabla. Historia ninayopata sasa, alipofika pale nyumbani kwao, baba yake akamwambia, Bana Leonard, bana karibu. Yule mke wako kabla hujaenda jeshini uliowahi kumuoa yuko amehangaika. Akajaribu kumpa historia ya mama, akamwambia amehangaika, sasa hivi nimemchukua, nimempa eneo pale kule ng'ambo, kuna mahali hivi. Kwa hiyo hapa kuna nyumba inaitwa kwa Leonard. Kwa hiyo wewe hapa bado una nyumba ya?
Una nyumba yako, una mji.
Kwa hiyo wewe una haki ya kwenda kwako, kwa sababu kule ni kwako. Kama familia tunatambua ni kwako. Baba akauliza, nasikia swali la kwanza la baba la kwanza akauliza, yule mwanamke bado hajaolewa? Akaambiwa hapana, mke wako bado yupo. Akasema yule mwanamke nilimwacha na mtoto mmoja na ujauzito. Akaambiwa yule mtoto uliomwacha alikuwa na mwaka mmoja ndio. Akasema yupo, anaitwa Cloud. Na ulimwacha mjamzito? Akasema ndio, na ule ujauzito pia yupo, na yeye anaitwa Cleofa. Kwa hiyo watoto wako wote wawili wapo.
Cloud na Cleo.
Yes. Kwa hiyo bana, baba akamwambia, kwa hiyo unaenda nyumbani kama umefika kwangu karibu kama mwanangu, lakini nyumba yako nimekutunzia iko pale, yani nimechukua ile familia yako nimeihendo, yani iko kwenye mikono yangu bado. Baba na akaongezewa wakati huo kwa bahati nzuri pia, naweza kusema bahati nzuri pia, tayari mama yangu ana mtoto mwingine ambao kwa uzao ni wanne, kwa sababu watatu wa nyuma yangu, kumbuka ni yule tulimzika wapi? Dareda. Kwa hiyo tayari tuko pale, nakumbuka ilikuwa ni mwaka wa yes, mama tayari na mtoto mwingine. Kwa hiyo sasa pia automatically hauwezi kuwa baba, sio?
Baba mwingine tena.
Kwa hiyo sasa ni muda mrefu ushapita sasa. Mzee akahoji, alichohoji ni kitu hichi, huyo mtoto ni wa nani? Huyu mwanamke ni muhuni, siwezi kwenda kwenye hiyo familia. Baba anamwambia babake hiyo, akapata sababu, siwezi kwenda, huyo mwanamke ni muhuni.
Akawa amepata sababu. Kwa nini hajavumilia?
Anashindwa kuwaza 82 mpaka miaka karibia 10 na umeshindwa, alafu unasema muhuni, bado unamuita muhuni. Basi haijalishi. Sasa akapata sababu ya kutokuja nyumbani. Alichofanya, alifika kwa ndugu zake, kaka zake, baadhi ya ndugu zake. Sasa hiyo siku sisi tunafika pale, kumbe yeye ndo ana siku ya tatu bana hapo. Tunafika pale anaambiwa baba, sisi tunaambia baba yenu yule pale. Brother, kwa mara ya kwanza unamwona baba yako. Isitoshe tuliishi upande wa wajomba, tunaishi na mabinamu zetu, wakija baba zao wanawakimbilia, wanawahagi, wanawakumbatia baba zao. Mtoto anafeel kumuona baba yake. Sisi tunakimbia, tukifika sio baba ni mjomba. Brother, baba na mjomba ni vitu vile tofauti. Baba atabaki kwa baba tu na mama atabaki kwa mama.
Baba, yeah.
Wale wa damu yako atabaki kwa mzazi wako. Lakini yule tu kama baba mdogo, baba mkubwa, si mjomba, wale watakuwa na nafasi zao tu zingine.
Nafasi zao, yeah.
Haziwezi kufika upande wa mzazi, haiwezekani. Tumemkimbilia tukamkumbatia, tulichoshangaa yeye hana furaha na sisi. Yaani imagine unamkumbatia baba, anaamua tu kushika mikono yako anayatoa pembeni, anamwambia, hamjambo, wewe unaitwa nani? Baba, mimi naitwa Cloud. Wewe na wewe? Mimi naitwa Cleofa. Ehe. Haya.
Sasa nyie rudini nyumbani, mimi kesho nakuja hapo nyumbani. Sawa, msalimieni mama, nakuja kesho. At least tulifurahi. Tulimwona baba kwa mara ya kwanza, tulifurahi sana. Tukatoka pale hata tukasahau tulichofuata. Tukasahau kama tulitumwa sijui kitu gani ya shule kwa penseli, sikumbuki. Nilisahau, hata tulisahau kwa ile furaha ya kumuona baba, tukarudi mbio nyumbani. Kufika nyumbani tena pia, samahani nimeruka, yule bibi tulikuwa tunaishi naye ambaye ni mama yake na baba pia alishafariki wakati baba anakuja, na ndio sababu ya baba kuja. Baada ya kupata, alipata msiba mama yake yeye akaja. Sasa amekuta baba bibi tayari kashazikwa. Pengine bibi angekuwa hai, pengine angekuwa pale nyumbani kwetu, pengine angefika, pengine angetumia kama mgongo wa mama yake kufika, lakini baada ya kufika mama yake pia hayupo, akakufika pia. Kwa hiyo baba aliishia kwa baba yake kule kule. Sisi tukafika nyumbani kama mama tumemwona baba, tumemwambia mama, baba anasema kesho atakuja na nini, kwa furaha kweli. Mama naye akafurahi na nini, basi
Mama alikuwa na taarifa kama mzee yuko pale.
hajui mama, sisi ndio tunampa taarifa sasa.
Kile hata simu hakuna, useme
Hakuna. Kwa hiyo mama naye akafurahi kwamba tunamsubiri baba, wakaandaa baba anakuja, sio ile mazingira kuandaa, mtu anakuja mtu hatukumwona baba.
kesho anakuja.
Kesho inakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatatu kwa shule. Sisi hata shule tulishindwa kwenda.
Namsubiria baba
Tunaona kama vile anaweza akaja yani haiwezekani, shule sikuenda, namsubiri baba aje. Niko radhi kuchapwa shuleni, babangu aje pale nyumbani wala nipate hata dakika mbili ya kuwa naye. Baba hakutokea. Hiyo ni Jumatatu. Jumanne asubuhi ikabidi tuende tena kwa babu kuhakikisha kwamba baba, muona ulisema unakuja hujaja. Tunafika pale tunaambia baba yenu ameondoka. Ameondoka saa 11 usiku, ashaondoka, amesharudi zake Dar es Salaam. Baba amerudi Dar. Kwa nini hajaja sasa? Tukawa tunawaza. Sasa babu akawa anajaribu kutu please tu kwamba wajukuu zangu msijali, baba alipata dharura, ameamua kuondoka, atakuja tena. Nyinyi msijali, mi babu yenu niko karibu, nyinyi tuishini kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Hiyo ilitunyong'onyeza kwa kiasi fulani, lakini sio kivile, kwa sababu pengine tulipewa sababu kwamba pengine baba alipata nini? Alipata dharura. Basi tukarudi, maisha kaenda. Hatukukaa muda mrefu sana. Wakati sasa mimi niko form 1, shaanza shule secondary moja inaitwa Chief Dodo Secondary School, iko Riroda. Wakati mimi niko form 1 nasoma, baba akaja tena
kwa mara ya pili
kwa mara ya pili. Alivyokuja tena, ikawa historia yake ni tabia zake ni zile zile. Akija anaishia kwa nani?
kwa baba yake.
Kwa baba yake. Kwa sababu ili afike kwetu, mamangu anakaa labda mbele. Yaani ili akitoka Babati mjini, kama anakuja nyumbani, nyumba anayoanza nayo ni kwa baba yake. Kwake sasa hiyo ambayo ndio sisi tunaishi ni kwa mbele kidogo. Kwa hiyo akifika anaishilia hapa hapa. Sasa tukamkuta tena kwa bahati tu hivyo hivyo. Mimi tena nakumbuka nimetoka shule wakati tulikuwa sekondari, ilikuwa ada 20,000 nakumbuka ada. Nilikuwa naenda nimekwama hali mbaya, mama naye hana kitu. Nafika kwa babu namkuta baba tena. Ikawa ni style ni ile ile, rudi nyumbani, mimi nitakuja kesho. Hatokei.
Na hadi wakati huo kulikuwa kuna viashiria vyovyote vinavyothibitisha huyu ni mwanajeshi kwa namna mnavyomuona na kumtazama?
Ni mwanajeshi kwa sababu akija sasa, kilichokuwa zaidi kinatushangaza ni akija kule kijijini, sisi tunabahatisha kumkuta kwa baba, tunamfanya kumbahatisha. Tukifika pale kesho yake tunakutana na watoto wa baba wadogo, baba wakubwa, wamevaa mashati mazuri, wamevaa vikaptura, wamevaa viatu, walafu wanatudolishia sisi. Unaambia unaona hii shati babako ndo ameniletea. Unaona hii kiatu babako ndo ameniletea. Unakuta kwa baba wakubwa ameletea sijui baba, unakuta baba mkubwa amevaa suruali, amevaa sukuti, amevaa zile nguo. Sasa unajua maisha ya kijijini brother, kuna watu wanaishi maisha fulani hivi, mtu anavaa anakaa na suruali moja yani karibia sasa viraka anaweka na nini.
Imetoboka, imechakaa, hadi rangi imepoteza.
Siku unafika unakuta watoto ambao ni warika lenu wa baba wadogo, baba wakubwa, wamevaa vinguo mpaka mashemeji ambao ni mama zetu labda wake wa baba, lakini utakuta labda mke wifi shemeji yake, mke wa kaka yake amletee vitenge, amletee vitu kama hivyo. Sisi watoto wake na mama yetu hata kufika hata kutuona unambahatisha. Hiyo maneno yakawa kidogo inatuumiza. Tunaishi tunawaza, huyu mzee tumemkosea nini? Mama anasononeka, si tunasononeka. Mimi nikawa nawaza, au inawezekana mama yetu kuna kitu kibaya amemfanyia huyu mtu. Lakini ndio, hata kama kuna kitu pengine mama amefanya, mama kama binadamu anaweza kufanya, sio? Hata sisi Sisi tumemfanya nini sasa? Hata pipi mpeleke mtoto wako Kurumba. Mimi kwa mtazamo wangu, kuwa baba ni zaidi ya kumpa hata mtoto chochote. Mtoto wako hata kumkumbatia, kumbeba hivi, kumbusu, hata kama huna shilingi 100, hata kama huna 100 shilingi, yale ni mapenzi ya mzazi kwa mtoto. Sisi hatujawahi kuyajua hiyo kutoka kwa baba brother. Hatujawahi kuyajua. Hata kama utasema pengine mama kuna kitu alimfanyia yule mzee, mimi nisingeacha kujua. Huwezi kuishi na mtu miaka na miaka usigundue kuna kitu.
Na mama alikuwa anazungumza nini kuhusu baba inapokuja swala la kumwelezea?
Kilichokuwa kinanishangaza zaidi, mama yangu hajawahi kutamka neno kwa sisi watoto wake lolote la kumdis baba. Siku zote sisi tunanongonika, mama, kwa nini baba atufanyie hivi? Kwa nini baba akifika anarudia pale? Kwa nini anaweza kununulia shati mtoto kwa fulani isiwe sisi? Hata pipi, hata tu kuja kwa nini hivi? Anabaki kusema, wanangu, yule ni baba yenu, mpendeni, muheshimuni baba yenu. Pengine kuna shetani tu amemtawala, iko siku ataisha, atakuja, tutakaa vizuri, maisha ya mapenzi ya wazazi, nyinyi msione. Mama anazidi kutufariji siku zote. Wakati mwingine namchungulia akigeuzia mgongo, unaona mahali mama naye analia. Lakini akiwa mbele yetu anajikaza.
Naongelea vizuri.
Mama alikuwa anaishi yale maisha kwamba yeye ndio mwanaume, yeye ndio mwanamke. Yaani maisha yao ndio alikuwa anaishi. Lakini yote alikuwa atufariji sisi watoto wake. Tulikuwa tunatambua brother. Sawa? Tumeishi hayo maisha kwa muda mrefu. Sasa wakati niko form 2, siku moja nilipata bahati. Alikuja mgeni moja, bwana mmoja ni mtu wa Mbeya. Kama nilivyokuambia babu alikuwa ni mtaalamu wa mambo yake. Alikuja mtu wa Mbeya, babu yangu alikuwa hajui Kiswahili. Kwa hiyo ukienda wewe hujui kile kinyumbani kule, itabidi atafute mkalimani msaidie. Sasa yule jamaa wa Mbeya ni mtu anachimba mererani huko mgodini. Ametoka mgodini amekuja pale kwa mzee kwa mambo yake. Lakini yeye ni mwenyeji wa Mbeya. Sasa babu yangu akaniita, akaniambia, BAYO njoo nisaidie kumkalimania yule mgeni. Yule mgeni akasema shida zake, babu akamsikiliza, alivyomsikiliza basi babu akamfanyia mambo yake, alivyomaliza. Sasa kati ya masharti aliyopewa yule mgeni, ilionekana yule mgeni ana muda mrefu toka ametoka nyumbani kwao kwa wazazi wake, hajawahi kufika, hana baraka za wazazi wake.
Sawa, tukomee hapo hapo kwenye sehemu ya pili ambapo BAYO anakuambia kwamba bahati nzuri alitokea mgeni. Je, huyu mgeni ambaye amekuja kwa babu yake, yeye anasemaje kwamba hiyo ni bahati nzuri? Usikose sehemu ya tatu ya The Unique Story, My Life is True Story, tukiwa na Cloud BAYO ambaye kwa hakika anatueleza kwa namna ambavyo yeye na mama yake pamoja na wadogo zake walivyopambana hapa akiwa tayari yuko sekondari, huku baba akiwa anarudi ananunulia ndugu zake, watoto wa ndugu zake zawadi, alafu watoto wake binafsi wanalingishiwa zile zawadi na hao watoto. Mama kachinja kuku akiamini kwamba mume wake anakuja kesho. Watoto wamemletea taarifa, alafu kesho yake haonekani, lakini bado anaeleza watoto kwamba huyo ndo baba yenu, kuna siku tu atarudi, msimchukie, sio mtu mbaya kwa kiwango hicho. Tukutane kwenye sehemu ya tatu tuone hiyo bahati ambayo BAYO anaeleza kwamba bahati nzuri ya huyo mgeni kuja, je, ndio iliyobadilisha maisha yake hadi leo hii tumemkuta na kuzungumza naye hapa Arusha, ama ni tofauti na hivyo? Usikose sehemu ya tatu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na hii ni The Unique Story.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.